A'udhu billahi min samil alim min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ghazwati dhati riqa'i, vita za kujifunga vitambaa. Katika vita, kisa hichi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na jeshi la watu 700 na vipandwa vilikuwa ni vichache sana, wakawa wanabadilishana watu sita sita kipandwa kimoja, huyu anatembea anashuka anatembea. Kwa hiyo watu walitembea mpaka kucha zilibanduka, miguu visigino vikapasuka. Unajua ardhi ya Arabuni ile mawe mawe, afu jua kali, safari ni ya miezi miwili mwezi. Sasa watu unatembea tu. Ikaitwa sasa ni Ghazwat Dhati Riqa'i kwa sababu walichukua sasa, yani wanajifunga sasa vitambaa kwenye miguu kwa sababu vidonda. Hawa ndio waliofanya kazi. Sisi kazi yetu sasa ni kushambuliana kwenye mitandao, sawa, kutukanana, nani Muislamu safi, nani Muislamu mzuri, nani mwenye manhaji ya sawa, nani asokuwa na manhaji, huku Uislamu maadui anaupiga vita, kwa sababu ni kitu kimoja. Wale maadui wale wanaochambulia Uislamu hawaangalii kwamba wenyewe wanaangalia ile nembo ya nini ya Uislamu, hawajui ndio Shia, huyu sijui Ibadhi, huyu sijui Twarika, sijui huyu sijui Salafi, sijui Answari. Wenyewe wakiupiga Uislamu wanaupiga kwa jumla, hawaangalii ni nani, wenyewe wanaangalia ule Uislamu. Sisi tunamalizana kwa makundi, huyu fulani, huyu hapana, huyu hivi, huyu vile, ndio tumekalia hilo. Lakini wenzetu masahaba ambao tunasema ndio salafuna saleh, watangulizi wema wetu, wakifanya kazi wanafanya kazi kwa ajili ya Uislamu. Sisi sasa tukifanya kazi tunafanya kazi kwa ajili ya kuimarisha dhehebu au taasisi au manhaji au kikundi ulichonacho au hivi. Kwa hiyo tunafeli, hatufiki mbali. Maadui wakija hawampigi Shia peke yao, hawampigi Ibadhi peke yao, hawampigi Twarika peke yao, hawampigi Sunni peke yao, hawampigi sijui Answari peke yao, hawampigi, wanaupiga Uislamu kwa ujumla wao, kwa ujumla wake. Wakati huo sisi Waislamu tunamalizana sisi kwa sisi. Allahu Akbar! Lau ingelikuwa hii sio dini ya haki, Uislamu ungekuwa ushapotea siku nyingi. Sababu sisi kwa sisi kwanza tunashambuliana wewe ndani ya Uislamu, tunatoana kwenye Uislamu. Wewe sio Muislamu, sisi ndio Waislamu. Wewe ukufa katika jada, katika njia ya sawa, wewe hivi hivi, yule hivi, mimi ndio niko sawa, yule hivi. Tunabakia hayo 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 hayo, kitabu chetu kimoja, hadithi ni zile zile za Mtume, yani kibla chetu kimoja, Qurani yetu moja, Mungu wetu mmoja, mtume wetu mmoja, lakini bado sisi tunakalia kushambuliana. Hili ni tatizo kubwa sana. Ghazwat Dhati Riqai. Wa fi Rabiul Akhir, katika mwishoni mwa Rabiul Akhir, balaghahu alayhi salatu wassalam, alifikishiwa taarifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna qabaila min Najd, kwamba hakika makabila ya sehemu za Najd, sehemu za miinuko juu ya milima huko, yatahayauna liharbihi, wanafanya maandalizi kwa ajili ya kumpiga vita Mtume, yani kupiga vita Uislamu. Maadui wakija kupiga vita Uislamu wanaupiga kwa ujumla wake, hawaangalii huyu ndio nani, sijui kikundi gani. Yatahayauna liharbihi, wanafanya matayarisho, maandalizi kwa ajili ya kuupiga Uislamu. Wahum Banu Muharibun, na ilikuwa ni koo la Bani Muharibun wa Banu Thalaba. Mtume sallallahu alayhi wasallama zilipomfikia hizi taarifa, fatajahaza lahum, aliandaa jeshi, alijiandaa kwa ajili ya watu hao.
Banu Muharib wa Banu Thalaba. Fatajahaza lahum, alijiandaa kwa ajili yao. Mtume alijiandaa kwa ajili ya hao wamekusudia kuja kupiga vita Uislamu, kumpiga vita Mtume na maswahaba zake. Sawa sawa eh? Wa kharaja, Mtume akatoka fi 700 muqatil, akiwa na watu wapiganaji 700. Wa walla ala almadina Uthman ibn Affan, alimuacha Madina pale msimamizi. Kama kawaida, unapotoka kiongozi lazima umwache nani? Mwakilishi wako, tena yule unaomwamini hawezi kukuteka. Maana hizo za kumwachia ukakuta ofisi sio yako. Watu hawaaminiani. Sheikh. Kuna mtu anaondoka, anaondosha, anakuachia tu ofisi, lakini makaratasi yote kaondoka kaacha nyumbani. Fanya mchezo wewe. Mtu hatuaminiani tena. Mtume alimwacha nani? Saidina Ali. Saidina Uthman eh? Sasa hapa pia kuna funzo tu. Mimi hapa nikifa, nani anaendesha hili darasa? Ina kanuni ni kwamba Mtume alikuwa anaondoka anatufundisha, ukiondoka unatakiwa umwache mtu atasimamia. Na tumeona Mtume alikuwa anabadilisha badilisha watu kwa sababu alikuwa na wanafunzi wengi. Sasa sawa? Ndio hii kazi tunaifanya hapa. Ina maana mimi hapa nikifa, mko akinichukua, nyinyi mtaendeleza hii kazi, mtashindwa kusomesha vitabu na wasomesheni hapa. Na mtasomesha. Kwa tayari darasa langu litaendelea. Alafu Mungu atakulipa ujira. Ushaona mwana? Kwa unapoishi angalia unamwacha nani ukiwa haupo. Ndio funzo tulikuwa tunafundishwa. Sasa anamwacha mwakilishi. Huyu hapa ndo ana badala yangu, mimi sipo, huyu hapa. Sasa kumbe kazi ya mashehe ni kuandaa watu ili wakiwa hawapo wabaki watu wao, wanafunzi wao. Usiende kumchukua mtu mwingine, muweke yule wako, hata kama atakuwa ni mbaya, huyo huyo ndio wako, muweke. Sawa sawa. Zimwi likujualo halikuli likakumaliza. Waswahili wanasema zimwi likujualo halikuli likakumaliza. Muweke huyo huyo ajapo ni mbaya. Sawa sawa. Lakini wako, unajua mwanafunzi wangu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweka watu wake, wanafunzi wake akiwa hayupo. Wewe shehe, haya niambie, wanafunzi wako nani ambao umewasomesha kwamba ukiwa haupo wataendeleza harakati zako? Na ni jambo la maana, lakini tumebanwa sana na mambo mengi. Watu tumestaafu kufundisha. Fundisha hicho hicho kidogo ulicho nacho. Walam yazalu sairina, hawakuacha kwenda, yani kwa maana waliendelea na safari, hata wasalu diyara alqaumi, mpaka wakafika katika ile miji ya watu waliokuwa wamejiandaa, Banu Muharib wa Banu Thalaba, kwa ajili ya kuja kupiga vita Uislamu wa nchi ya Madina. Sawa sawa. Lakini falam yajidu fiha ahada, hawakukuta yoyote ghaira niswa, isipokuwa walikuta tu wanawake. Fa akhadhahunna, Mtume akawachukua, achukueni wanawake wote wakachukuliwa. Sasa fabalagha alkhabaru rijalahum, zikawafikia taarifa wale watu wao wanamume zao. Fakhafu, wakaogopa. Watafarraku, wakatawanyika. Fi ruusi aljibali, juu ya milima. Sawa. Thumma ijtamaa jam'u minhum, kisha wakakusanyika kikundi miongoni mwao, wakaanza kushajiishana, jamani, njoni tusikubali kukimbia. Wakakusanyika, wakakusanyika. Wajau lilharbi, wakaja kwa ajili ya mapambano kupigana na Mtume swalla sallama. Sawa. Hivyo ndio ilivyokuwa. Fataqaraba nasu, watu wakakurubiana, wakasogeleana sasa. Sawa. Wa akhafa ba'dhum ba'dha, sasa wakawa wakihofia baadhi yao juu ya wengine. Sawa sawa.
Walamma hanat salatu al-asri, pindi ilipofika zama muda wa swala al-asri, wa khafa alayhi salatu wasalam, Mtume alichelea an yaghira bihimul adaa, wasiji wakawashambulia wakashambuliwa na maadui. Wahum yusalluna, wakiwa wako wanaswali. Swalla bilmuslimina, Mtume aliwasalisha Waislamu salata al-khawf, swala ya hofu. Ndio hapo ikafaradhishiwa swala ya hofu, ilianzia hapo katika vita Dhati Riqa. Sawa sawa. Wa akhafa ba'dhum ba'dha fataqaraba, si musharaka hiyo, wakakurubiana watu, yani watu wakasogeleana sasa. Wa akhafa ba'dhum ba'dha, baadhi yao je wengine wakawa upande wale maadui wao kwa wao wanaogopa. Walamma hanati salatu al-asri, pindi ilipofika muda wa salatu al-asri, wa khafa alayhi salatu wassalam an yaghira bihim al-a'daa, Mtume akaogopa kwamba wasije maadui wakawavamia. Wahum yusalluna, hali ya kuwa wao wako wanafanyeje? Wanaswali. Swalla bil muslimina, Mtume aliwasalisha Waislamu salata al-khawf, swala ya nini? Ya hofu. Fa alqa Allahu ar-ru'ba fi qulubi al-a'da, Mwenyezi Mungu akaingiza woga katika nyoyo za maadui. Watafarrakhat jumu'uhum, yale makundi yakafanyeje? Yakakimbia. Khaifina minhu sallallahu alaihi wasallam, wakimwogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu wao wenyewe kwanza wamepanga, wakawa wao wenyewe kwa wao wana hofu, sawa, wanaogopa walipokaribiana pale. Wa akhafa ba'dhum ba'dha, kwa hiyo tutaweza hatuwezi. Sasa walipoona Mtume anaswali, sema sasa tumekwisha. Watafarrakhat jumu'uhum khaifina minhu, wakatawanyika ule mkusanyiko wao wakimwogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamala al-Imam al-Bukhari ila anna hadhihi al-ghazwa, Imam Bukhari amemili ya kwamba hii vita kanat fi sanati saba, ilikuwa ni mwaka wa saba, sio katika mwaka wa nne. Wa ajma ahlu sira ala al-khilaf, na wamekubaliana watu wa sira juu ya ikhtilafu hii. Kuna ikhtilafu kubwa sawa juu ya hiyo, wengine wanasema mwaka wa nne, wengine mwaka wa saba. Ghazwatu Badri al-akhirah, vita ya Badri ya mwisho. Kuna Badri ya mwisho, kuna ghazwa, kuna ile Badri tulisoma, Badri al-Kubra. Tulisoma kuna Badri ndogo, afu tukuja Badri kubwa. Sasa hii ni Badri akhir, vita vya Badri vya mwisho. Lamma ahalla Shaabanu, pindi ulipoandama mwezi wa Shaabani, hadha al-am, katika mwaka huu, kana mauidu Abi Sufyan, ilikuwa ni ahadi ya Abi Sufyan. Fa innahu, kwani yeye baada inqidhaa ghazwat Uhud, baada ya kumaliza vita vya Uhud, qala lilmuslimina, alisema kuwaambia Waislamu kwamba mauiduna Badri, maadi yetu katika vita tena vya katika uwanja nini wa Badri, amul muqbil, mwaka ujao. Kama mnakumbuka katika vita vya Uhud tumesoma, huyu bwana alisema tu ahadi yetu tutapambana tena, bado sio mwisho, tutapambana tena mwaka ujao katika Badri. Faajabahu rasulu ila dhalika, Mtume akatikia sema poa, tuko pamoja tutapambana tena. Mtume akakubali. Sasa bwana, wakana Badru, na ilikuwa Badri mahalla ni sehemu suki ya soko, tuqadu kila ami, hufungwa hapo kila mwaka litijara, kwa ajili ya biashara, yani hukusanyika watu kila mwaka kwa ajili ya biashara. Fi Shaaban, katika mwezi wa Shaaban, yuqimu tijarata fihi, wanasimamisha biashara hapo ndani yake thamani ya masiku 8. Falamma halla alajalu, pindi ulipofika mwaka wa Quraish mujidibun, lakini Makuraishi walikuwa katika hali ya ukame, mujidibuna, hakuna mvua, hakuna mimea, hakuna chakula. Lam yatamakan Abu Sufyan, haikumwezekania Abu Sufyan min alifai biwaadihi, kutokana na kutekeleza ile ahadi yake aliyoisema katika vita vya Uhud kwamba tutapambana. Hali imeshakuwa ngumu, uchumi umebadilika na vita inataka maandalizi. Fa arada, akataka kutumia mbinu an yukhadhila almuslimina, sasa kuwadhoofisha, yani kuwahofisha Waislamu, sawa sawa, kuwadhoofisha, yani kuwadhoofisha, kuwaingiza njia za kisiasa za kuwadhoofisha Waislamu, kuwatia uzito. Fa arada an yukhadhila Alitaka kuwatia uzito ama kuwazoofisha almuslimina Waislamu Abu Sufyan anil khuruji, kutoka wasitoke, kai ili la yusama bikhilafi alwa'di, ili asipewe sifa ya kwamba yeye amekhalifu nini ahadi. Kai la yusama bikhilafi alwa'di, ili asije akapewa alama ya sifa ya kwamba yeye ameenda kinyume na ahadi yake. Maana si ndio alitoa ahadi? Yeye ndio ametoa ahadi. Sasa isije kuonekana kwamba ameenda kinyume na nini? Na ahadi yake, asipewe sifa hiyo na alama hiyo, kwa sababu wenyewe walikuwa wanachunga zile ahadi sana. Ndio. Sasa alichokifanya huyu nini? Fa astajara, akamkodisha bwana mmoja anaitwa Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i. Abu Sufyani akamkodisha, akampa hela, nenda liyati al-Madina, ili aende auende mji wa Madina, wayurjifa, ili akatetemeshe, kutia hofu, bima jamaahu, kwa yale aliyoyakusanya majeshi ya Abu Sufyani min al-jumui al-azima, kutana na mkusanyiko mkubwa. Sawa, nenda kawatishe kule, waambie hivi Abu Sufyani kule kaandaa jeshi kubwa sana, Muhammad nyie hamwezi kupambana tena na Abu Sufyani. Mmemwelewa? Liati al-Madina wa yurjifa bima jamaahu, aende Madina. Nani aende? Nuaim ibn Mas'ud, sawa? Akawatie jamba jamba ya hofu, sawa, bima jamaahu, kwa yale aliyokusanya Abu Sufyan min aljumu'i alazima, kutana na majeshi makubwa. Faqadima Nuaimu almadina, akaenda Nuaim Madina. Waqala lilmuslimina, akawaambia Waislamu, inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbunallahu wa ni'mal. Mungu alishusha aya hiyo. Sawa? Kule watu inna nasa qad jama'u lakum, kwa maana nasa hapa Abu Sufyani amekusanya watu kwa ajili yenu. Ndio watu kasoma hii nasa ya hapa ni amu urida bihi khassa, na kusudia ni Abu Sufyani. Sawa? Walam yaltafit alayhi salatu wasalam lihadha alirjaf tikala ala rabbih. Sawa? Walam yaltafit alayhi salatu wasalam, mtume hakugeukia vitisho hivyo, yani hakubabaika na hivyo vitisho. Lihadha irjaf, na hivi vitisho, irjaf na hivi vitisho, tikalan ala rabbih, kwa kumtegemea nani? Mola wake. Sawa bana, eh? Mtume alimtegemea nani? Hakubabaika na vile vitisho, hakuvigeukia, hakuvitilia manani. Nyie mnakunguta kitu gani hapo? Mletea vumbi huku? We pumbavu, shenzi. Kutoka wapi? Bal kharaja, bali alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa Mtume alitoka bi 1500, watu 1500 min ashabi, katika maswahaba zake. Na ukisema maswahaba ni wanafunzi wa nani? Alikuwa Mtume anatoka na wanafunzi wake. Kila siku nawaambieni watu wako ni wanafunzi wako. Shekhe, yani shekhe katika maisha yake, wanafunzi wake ndio ndugu zake, wanafunzi wake ndio jamaa zake, wanafunzi wake ndio jamaa zake karibu, yani kila kitu wanafunzi. Sasa kwa sababu mwanafunzi ndo atakaye kutetea wewe, lakini wale unakutana nao sijui msikitini sijui nini nini, wale ni watu wa time tu, watakupigia tu takbir takbir, lakini watakuacha peke yako. Yule shehe kweli, lakini mwanafunzi wako atajua kwa sababu anathamini kwanza kile ulichomsomesha, tofauti na Wale ambao mnakutana nao, kuna watu wao wanapenda ile show ya nje. Wao wanaghurika na ule wimbi la watu. Hao hao wanaokukubali leo ndio hao watakukataa kesho, lakini wanafunzi wako hawezi kukukataa. Umeelewa? Kuna watu wao wanaghururika, yani wana zile mic zinawasumbua sana. Sawa sawa? Zinawasumbua kwa sababu hupenda wao kusimama mbele ya mihadhara, watu wengi wawaone, waseme, wajulikane, ndio pale wanatengeza majira. Tena wana msemo wao wanasema hivi, kama ukujisifu ukajitangaza, nani atakutangaza? Jisifu mwenyewe, usisubirie kusifiwa, jisifu mwenyewe, jitangaze. Bwana Mungu huwa ndo anatangaza watu wake. Hadithi mbona zimekuja nyingi? Sasa bwana Mwenyezi Mungu akimpenda mja humuita Jibrilu. Jibrilu anamwambia sikiliza, nimempenda fulani na wewe mpende na nini. Hadithi inasema. Sasa kuna watu hawasubiri hiyo. Sababu nini? Ria zimetutawala mno. Ria zimefanyaje? Zimetutawala sana kupitiliza kiasi. Inafika kabisa mtu haoni aibu. Wanatumia na hadithi kwa kweli hata mafumu yake sio sahihi. Wanasema Mtume mwenyewe alijisifu. Sasa Mtume mwenyewe alifanyaje? Alijisifu kwenye baadhi ya vita, sijui vita gani. Alijisifu kadha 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 kadha, sio kweli. Lakini tizama kaidi aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akijisifu kwa dharura, tena anaweka kaidi, ana sayyidu waladi Adam yawm al-qiyamah, si ndio hivyo? Adam wala fakhara. Sisemi hivi kwa kujifahari. Wewe ukisema unasema kwa kujifahari. Tumeelewana uzuri? Sasa imekuwa ni uraibu. Uraibu kama ni ulevi fulani hivi. Yaani mpaka unashindwa kuelewa huyu mtu anasema kwa ikhlas ama kwa ria, lakini unakuta ria imechukua asilimia kadhaa kuliko ikhlas. Sawa? Kwa sababu haya maisha ya vyeo vyeo haya duniani, si nafasi za kusifiana, huwa havikai muda mrefu, vinafutika. Wewe tafuta kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msiwe hivyo. Sawa wazee wangu, msiwe hivyo kabisa. Anasema wastakhlafa ala almadina Abdullah ibn, sikiliza hapo, kuna somo, sikiliza hapo. Wastakhlafa, alimfanya khalifa ala almadina, pale Madina, Abdullah ibn Abdullah ibn Ubayya, mtoto wa yule mnafiki. Baba ni mnafiki, ndio rais wa wanafiki, mtoto ni Muislamu, ukweli wa Uislamu. Msikia maneno hayo? Aha, umejifunza nini hapa? Alioachwa hapa katika mji wa Madina ni nani? Mtoto wa nani? Ambao mkubwa wa wana ndio amebakia khalifa wapi? Baba mnafiki, mtoto Muislamu, sawa sawa. Ndio ile aya sasa, yukhrijul hayya min almayit wa yukhrijul mayta min maiti anazaa Muislamu na Muislamu anazaa maiti. Ndio aya sasa. Sasa bwana. Yaani katika kilicho hai kinazaa kafiri na kilicho kafiri kinazaa kilicho Kiislamu. Tizama yule jamaa na unafiki wake, lakini mtoto ni Muislamu, mpaka mtume anamkabidhi nchi. Inama mtume akifyatuka kule amekufa, huyu anabaki kuwa nani? Khalifa. Maana kumwachia mtu nchi sio mchezo. Umeelewa hiyo? Haya, hapo unafunzwa nini? Baba akiwa mbaya. Sasa baba akiwa mbaya, si kwamba ndio mtukane na mtoto, kwa sababu mtoto anaweza kuwa ni mwema. Tumeelewana vizuri? Tizama hali hii. Allahu Akbar. Mtoto hakuathirika na ile athari ya unafiki wa nani? Wa babake. Na kama tumesoma huku mbele, mtume alikuwa haweki watu ovyo katika nini? Katika kumwachia nchi. Anaangalia mtu kabisa yule mwaminifu, wale wanafiki anawakwepa. Ina maana huyu alikuwa sio mnafiki, na katika watu wamepata bahati ya kukalia kiti. Sasa alichokalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya eleweni hivyo. Kwa hiyo sasa mchawi anaweza kuzaa muungwana, sivyo? Allahu akbar. Walam yazalu sairina, hawakuacha kwenda, kwa maana waliendelea kwenda hata atau Badra, mpaka wakafika wapi? Falam yajidu biha ahada, lakini walipofika Badri hawakukuta mtu yoyote. Lianna Aba Sufyana, kwa vile Aba Sufyana ashara ala Quraish, Aliwaashiria Makuraishi bil khuruji, kutoka, ala niyati rujui, lakini kwa nia ya kufanyaje? Warudi Maka baada masira laila, baada ya kutembea usiku mmoja au lailataini au masiku mawili, mwendo wa usiku mmoja au masiku mawili. Dhanna, akijua anna irjafa, ya kwamba kule kutetemesha na kuingiza hofu Nuaimu kwa Nuaimu yufidu, kutatoa nini faida. Fayakunu almukhlifu, ili aonekane yule mwenye kukhalifu ahadi, humul muslimuna, kwamba ni wanani? Ni Waislamu. Fasara, akaondoka Abu Sufyan hata ata Mijanna, hata ata Mijanna, mpaka akafika katika sehemu inaitwa Mijanna ambayo ni soko pia, walikuwa wanafanya biashara hapo ndio Mijanna. Wa huwa suku maarufa, nao ni soko maarufu, min nahiyati marri Dhahran, iliyoko upande wa sehemu ya Dhahran. Faqala liqaumihi, alipofika pale Abu Sufyan akamwambia watu wake, alikuwa ni mtu mwenye akili sana, mjanja mjanja kweli. Sema inna hadha amun judab, huu mwaka ni wa ukame, wala yuslihuna, haitufai sisi, kwetu sisi haitufali sisi kupigana, illa amun ushub, isipokuwa mwaka wenye majani, wenye mvua, wenye kuotesha. Sawa, farji'u, rudieni. Tu pamoja, rudini Maka, hali ni ngumu, hatuwezi kupiga tukiwa katika hali hii. Yeye alitoa jeshi ili tu kule, kama hofu kama huyu Nuaim bin Mas'ud amefanikiwa kuingiza hofu kule kwa Uislamu, ionekane kweli jeshi lilifanyaje, litoka. Kumbe bwana nia yake litoke, lakini sio kwenda kupigana, ili kule tu Muhammad apate taarifa kwamba jeshi lilifanyaje, lilitoka, eti kwamba ionekana ametekeleza ahadi, lakini Muhammad ndio kaogopa kutoka. Mmeelewa hiyo? Watu walikuwa wanajua siasa. Sasa bana, aha, faqala liqaumihi, tumeshasoma hapo. Faaqamu wa amma almuslimuna, ama Waislamu, faaqamu bibadri, waliishi pale Badri, la yusharikuhum, hawakushirikiana nao, fi tijaratihi, katika biashara zake, ahada na yoyote. Qurani kashuka, fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin adhim, kwamba waligeuka kurudi Madina kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wamefanya biashara, wamepata pesa na hawajapata madhara ya aina yoyote, kwa sababu jeshi la washirikina lilifanyaje? Wenyewe ndio limekimbia. Walamma samia bidhalika Safwan ibn Umayya, aliposikia hivyo Safwan ibn Umayya qala li Abi Sufyan, akamwambia Abi Sufyan, qad wallahi nahaituka, wallahi mimi nilikukataza, antaida alqauma, kuahidi watu kwamba tutakutana tena katika vita Badri. Tunaona sasa qad ijtarau alaina, unaona wamejikweza kwetu sisi, wamekuwa wakwetu wakubwa kwetu sisi, unaona wanatuonesha ubabe, yani wamekuwa ni wababe wetu, kwa ufupi, lugha nyepesi, wamekuwa unaonyesha ubabe kwamba wenyewe wamekuwa ni wababe juu yetu, wamekuwa ni majasiri kutushinda sisi juu yetu. Sasa unaona bwana, haya uliyataka wewe, sawa. Warau anna, wametuona kwamba sisi khalafnahum, ndio tumefanyaje? Tumekhalifu, tumeenda kinyume na ahadi, sawa. Wa fi hadha al'am, na katika mwaka huu ulida Hussein ibn Ali, ndio alizaliwa Hussein ibn Ali. Tunaona sio mapacha kama watu wanavyofikiria eh? Tunaona yule amezaliwa mwaka mwingine na huyu mwaka mwingine. Kuna watu sio wakisikia ile Hassan wa Hussein wanajua ni wa nani? Mapacha, sivyo ndivyo? Kwa kweli mapacha hawa, atena mtoto wake anazaa anaita Hassan Hussein, mapacha. Sema mapacha wajukuu wa Mtume alikuwa kama mapacha. Hata Kasongo alikuwa anajua hivyo hivyo. Ah bana.
Wengine wakajaga hapo. Hawa Hassan na Hussein. Kumbe alikuwa ni mapacha kweli.
Wafihi, na ndani ya mwaka huo huo tufiat Zainaba, alikufa Zainab bintu Khuzaima umma almu'minina, mama wa Islam. Wafihi, na ndani yake mwaka huo huo tufia Abu Salama, alifariki Abu Salama bin Amat Rasulillah. Wa akhuhu, na ndugu yake, min arridha, katika kunyonya. Wa awwalu man hajara ila alhabasha, na ndio katika wa mwanzo kuhamia Habasha. Wafihi, na katika mwaka huo tazawaja alayhi salatu wasalam, ndio alioa Mtume Umma Salamata, Ummu Salama Hinda zauj Abi Salama baada wafatihi, mke wa Abi Salama baada ya kufa Abi Salama. Tunasoma sanatul khamisa, mwaka wa tano. Mwaka wa tano kulitokea vita gani? Ghazwatu Dumatil Jandal. Ilitokea vita inaitwa Dumatil Jandal. Sawa. Wa fi Rabi'il Awwal, na katika Rabi'il Awwal, sawa, mfungo sita min hadha al-am, katika mwaka huu balagha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ilimfikia mtume rehma na amani zimwendee, anna jamaa min al-a'rab, kwamba kikundi cha Waarabu bidumatil jandali, sehemu hiyo ni ismu makan, bidumatil jandal, sehemu hiyo inaitwa Dumatil Jandal, yadhlumuna man marra bihim, wanawaniga na kuwanyang'anya watu vitu vyao kila wanaopita katika kijiji hicho. Yadhlumuna man marra bihim, wanawadhulumu kwa maana kwamba ni maninja, wanawateka watu, wanawaibia. Man marra bihim, kila anapopita, kila anaopita kwao, anapowapitia mtu kwao pale katika mji ule, hao watu kazi yao ni kuwanyang'anya. Wa annahum, na wao hao watu wa Dumatil Jandali, yuriduna dunuwa min almadina, wanakusudia kusogea katika mji wa nini? Wa Madina, wafanya mashambulizi. Tu pamoja wazee. Aha. Fatajahaza, mtume akaandaa jeshi lighazwihim, kwa ajili ya kupambana nao watu. Wa kharaja, akatoka mtume fi alfi min ashabihi, na watu 1000 katika maswahaba zake, wanafunzi wake. Tu pamoja. Baada an walla ala almadina, baada ya kumwacha mwakilishi katika mji wa Madina Sibai bin Urfudha al-Ghifari, Urfudhata al-Ghifari. Sawa, mtume alikuwa anabadilisha badilisha mara huyu mara, kwa sababu alikuwa na wanafunzi wengi, sawa. Wanafunzi watiifu. Lakini na wanafunzi wangu hapa wakina fulani, ukiwaambia msiende kwenye wali wala kuchomoka, sema wewe sio, utajua mwenyewe. Tunaondoka zetu hapa. Ukiwauliza tulikuwa tumepandisha mizimu, sio sisi. Wapo hapo, wajijua. Hao. Mungu awaongoze kwa kweli. Ni mitihani hiyo. Haya. Walam yazal yasiru laila, hawakuacha kwenda, ndio hapo kuendelea kwenda usiku, wayakmunu nahar, na wakijificha mchana, hata karuba minhum, mpaka wakasogea katika sehemu hiyo ya Dumatil Jandal. Wapi sasa? Falamma balaghahumul khabaru, pindi hawa jamaa walipofikiwa na taarifa kwamba mtume kafika, tafarraqu, walifanyeje? Walikimbia, walitawanyika hao. Fahajama almuslimuna, Waislamu wakavamia, kwamba wakafanya mashambulizi ala mashiyatihimu, kwa wanyama wao, ngamia, kondoo, mbuzi, nini, waraahum, na wale wachungaji wao. Fa usiba man usiba, akapatwa mwenye kupatwa, waharaba man haraba, akakimbia mwenye kukimbia. Thumma nazala bisahatihim, kisha jeshi likafika katika mji wao, katika uwanja wao. Falam yalqa ahada, jeshi alikutana yoyote. Wabatha saraya, mtume alieneza kutuma mavikosi huku na kule kutafuta kuwatafuta watu. Falam yajidu minhum ahada, hawakumpata yoyote, wote washakimbia. Faraja alayhi salatu wasalam ghanima, akarudi mtume amepata ngawira ghanima. Wasalaha, na alipatana sulhu. Wakati anarudi njiani mtume akapatana sulhu. Wasalaha, akapatana, wa huwa aidu, akiwa ni mwenye kurejea, Uyainata bin Husain al-Fazari. Wakati mtume yuko njiani anarudi, kuna kabila likiongozwa na bwana mmoja aitwa Uyaina bin Husnu al-Fazari, sawa na Husn al-Fazari. Huyu bwana akasema mimi nataka niungane kiapo cha wema na hivi basi. Haya. Wa huwa alladhi, naye ndo ambaye bwana kana yusamihi alayhi salatu wasallam, mtume alikuwa anamuita al-ahmaq al-mutaa, mjinga mwenye kutiiwa. Li'annahu, kwa kuwa yeye kana yatbauhu alfa qana, alikuwa nyuma yake anafatwa na mikuki 1000, kwa maana watu wa jeshi lilobeba mikuki 1000. Yani ni mtu mjinga mjinga, lakini ndio ana uongozi wa watu wengi nyuma yake wanajeshi. Wa aqta'ahu alayhi salatu wasalam ardha, mtume akamkatia kipande cha ardhi, yara fiha bahmahu, ambao atakuwa anachunga ndani yake mbuzi wake, kondoo wake, wanyama wake kwa ujumla. Ala bu'di 36 maila, ikiwa katika umbali wa meli 36, sawa, 36, sivyo? Maili, umbali wa na meli 36, sivyo? Min almadina, katika mji wa kutoka Madina. Lianna ardahu, kwani ardhi yake kanat qad ajdabat, ilikuwa imekuwa ni kame, haina mvua. Tuko pamoja? Ghazwatu Bani al-Mustaliq, tumalizie kwa sababu harefu wako kasoma, basi tukasome yako, au mnasemaje? Tukamalizie yako eh? Ghazwatu Bani al-Mustaliq, vita vya Bani Mustaliq. Fi Shaabana, katika mwezi wa Shaaban, balaghahu alayhi salatu wassalam, ilimfikia mtume rehma na amani taarifa anna al-Haritha, kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Harith ibn Abi Dirari Sayyida, ambaye ni bwana Bani Mustaliq katika fuko na koo kabila la Bani Mustaliq, alladhina ambao saadu Quraisha, wale waliowasaidia Makureisha ala harbi almuslimina fi Uhud, juu ya kuwapiga Waislamu katika nini? Katika vita vya Uhud. Hawa Bani Mustaliq waliwapa nguvu wale wa Makuraishi kumpiga vita mtume katika vita vya Uhud. Yajma'u aljumua, kwamba huyu bwana anakusanya jeshi liharbihi, kwa ajili ya kupiga vita Uislamu, yani kupiga mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja lahu, mtume akamtokea alayhi salatu wasallam fi jami kathiri, akiwa katika kundi kubwa. Wawalla ala almadina, akamwacha khalifa Madina Zaida ibn Haritha, akamwacha Zaida ibn Haritha. Sawa. Wa kharaja maahu, utaona mtume alikuwa hana upendeleo. Sawa. Wa kharaja maahu min nisaihi, na alitoka pamoja naye katika vita hiyo pamoja na wake zake Aisha tu wa Ummu Salama. Mtume aliondoka nao. Wa kharaja maahu nasu min almunafiqina, na mtume alitoka pamoja na watu miongoni mwa wanafiki. Wale wanafiki tarehe inatuambia lam yakhruju qattu fi ghazwatin mithliha, hawakupatapo kutoka kabisa kabisa katika vita mfano wake, isipokuwa hiyo ndo walitoka. Yarjuna, wakitaraji anyusibu, watapata min aradhi dunia, hela. Yani wewe kichwa kwamba wataenda kupata. Kuna mtu anatoka katika sura ya dini, kila siku naambieni, lakini lengo lake mle sio dini, ni nini? Yaani kuna mtu anatafuta uongozi kwa namna yoyote, anapigana usiku na mchana, lakini ni kama hawa wanatoka, unaona wako katika mstari wa mbele na wamebeba silaha kwenda kutangaza la ilaha, lakini kumbe lengo lao ni nini? Ni hongo, pesa, mali kwa mgongo wa dini. Ndio utakuta leo watu wanauana kutaka vyeo hivi, au mtu unakuta msikitini kwake kachomeka kichwa cha mbwa, kondoo, mbuzi, zindiko ili asitoke msikitini, kwa sababu pale kuna maslahi yake. Anaweka uchawi wa kila aina, watu walikubali pale msikitini sitolewe. Kuna nini? Ndo kazini, ndo ofisini. Yaani ukimtoa hapo hana maisha, maisha yake yako pale pale. Sasa anatumia uchawi mkubwa, dini na uchawi humo humo.
Mtu anajizindika kweli kweli, uongozi anaupambania kwa namna yoyote tu apate ile nafasi, anahonga. Na wewe kama ndio unaletewa hongo ili mtu apate uongozi, ushtuki tu, kwa nini mpaka anahonga hela ili nimpe uongozi? Ushtuki tu uone kama huyu ni mtu hatari, ana lengo baya katika utawala. Umeelewa vizuri? Sasa hawa hapa wametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini lengo lao ni kufanyaje? Kutaka hela, maisha, wachomokee kimaisha. Na wengi wamechomokea kimaisha kwenye dini. Sisi hatujakataza kwamba usipate maisha kwenye dini, lakini isiwe ndio kulalia moja kwa moja. Dini ikusaidie, lakini wewe ujitoe katika dini kuliko dini kukusaidia wewe sana, kama vile mpaka unaitafuna dini kwa sababu yako wewe. Unaletewa mamilioni ya pesa yote unashusha, unatoa labda kamilioni tu, alafu kale picha nyingi sana, video nyingi sana, watu waone unafaa. Huku umeshabugia mamilioni ya pesa, umejenga majumba kisirisiri, umenunua mashamba kisirisiri kwa mgongo wa dini. Umeelewa vizuri? Alafu unakatoa labda katika milioni 500 ulizopata 200, 300, unatoa, unajua unatoa nini? Unatoa milioni 10. Alafu ndio unaita waandishi wa habari sasa. Siku hizi kuna hiyo, kuna mtihani huo. Sasa bana, sasa hapa tumefanya hivi, kale ka milioni 10 unakasambaza kwa namna hiyo. Jamani, anafanya kazi ya dini yule. Lakini wengejua ulizozipiga hata singesema. Hiyo ndio dini inavyoongozwa. Na lau Uislamu ungekuwa sio dini ya haki, ni Mungu mwenyewe anahifadhi, ungekwisha kufa. Sawa? Wa fi athnai masirihi, si ndio hapo? Katikati ya safari, Mtume yuko katika mwendo alayhi salatu wasalam, iltaqa biaini, alikutana na jasusi Bani Mustaliq wa Bani Mustaliq, fasaalahu, Mtume akamuuliza yule jasusi an ahwali aladui, kunako hali za adui. Falam yajib, hakujibu lolote. Faamarahu biqatli, Mtume akasema muweni wewe, akakatwa kichwa pale. Walamma balagha alharitha, ilipompikia taarifa huyu bwana Harith raisu jeisha, ambao kiongozi wa jeshi, majii muslimina, kuja ujaji, tafsiri nzuri eti ujaji wa Islamu biharbihi, kwa ajili ya kumpiga vita yeye. Sasa wa annahum, na kwamba Waislamu hao katalu jasusahu, wamemuua nani? Mpelelezi wake. Khafa, aliogopa, huwa yeye wa jeishuhu, na jeshi yake, khaufan shadida, hofu kubwa, hata tafarraqa anhu baadhuhum, mpaka baadhi ya wale wanajeshi wakamkimbia kiongozi wao. Sasa walamma wasala almuslimuna ila almuraisi, sehemu hiyo almuraisi, walipofika Waislamu sehemu inaitwa Muraisi, tasafa alfariqani lilqitali, makundi mawili yakapanga safu, kundi la Harith bin Abi Dhirari na kundi la Waislamu. Wakati huo kumbuke kwamba huyu Harith wanajeshi wake wengine wameshamkimbia. Baada an aradha alaihim alislam, baada Mtume sallallahu kuwaambia Uislamu, bwana sisi hatukuja kupigana, lengo tumekuja kuambia ukubali nini Uislamu na hivi na hivi na uache haya mapambano. Falam yakbalu, lakini hawakufanyaje? Fataramau binabili saa, wakaanza kurushiana fataramau binabili, wakaanza kurushiana mikuki saa kama muda fulani hivi. Thumma hamala almuslimuna alaihim, kisha Waislamu wakawashambulia wale jamaa, hamlatan rajuli wahid, shambulizi sawa sawa na la mtu mmoja. Hamalatan, shambulizi, rajulin wahid, la mtu mmoja. Thumma hamala almuslimuna, kisha wakawashambulia Waislamu, so wakabeba. Thumma hamala almuslimuna alaihim, Waislamu kisha wakafanyaje? Wakawashambulia wanani? Wale maadui, sawa. Hamalatan rajulin wahidi, shambulizi la mtu mmoja, ni kipigo cha mara moja kwa wote kwa pamoja tu. Sawa, wote wakamalizika. Falam yatruku lirajuli min aduwihim majala lilharb, hawakuwaachia mtu yoyote miongoni mwa maadui zao majala, nafasi, lilharb, ya kukimbia. Falam yatruku, Waislamu hawakuacha lirajulin, kwa mtu yoyote, min aduwihim, katika maadui zao, majala lilharbi, nafasi ya fanyaje?
Bal qatalu asharata minhum, bali waliwaua watu 10 miongoni mwa wale makafiri. Wa asaru baqiyahum, na wa asaru baqihimu, wa asaru baqihimu, wengine wote wakawekwa mateka, maanisa, pamoja na wanawake, wa dhuria, na watoto wa dogo. Wastaqul ibili washiyah, wakaziswaga ngamia na mbuzi na kondoo. Wakanat ibilu, na zilikuwa ngamia alfai bair, ngamia 2000. Washiyahu, na mbuzi kondoo 5000, 5000. Wastamala rasulu ala dabtiha, akampa kazi mtume wa kudhibiti zile mali ngamia na kondoo. Maulahu, msimamizi, anaitwa Shukurani, maulahu mtumwa wake Shukurani, anaitwa Shukurani, simamia wewe, simamia hizo mali. Wala al-asra, upande wa mateka akawa Buraida, kwambia haya wewe Buraida simamia kuhusu watoto wa kike hawa na hawa wanawake na hawa watoto. Wakana fi nisa'il mushrikina, na ilikuwa katika wanawake wa kishirikina katika walio tekwa. Sawa sawa. Barratu binti al-Haritha, alikuwa mwanamke mmoja aitwa Barra binti al-Haritha, ambao ndio binti wa nani, wa huyu kiongozi kamanda. Sawa sawa, muelewe vizuri. Sayyidul qaum, ambao ndio bwana wa watu. Waqad ukhidha min qaumiha, na walichukuliwa kutoka katika watu wake miata binti, 200 mabinti, sivyo? Asra, wakiwa ni mateka. Waziat, sivyo? Waziat ala almuslimina, wakawagawia kwa Waislamu. Wahuna, na hapa yadhharu, inaonekana husnu siasa, uzuri wa siasa, wa muntaha alkaramu, na umwisho wa ukarimu wa Bwana Mtume swalla sallam. Hapa ilionekana vipi? Fa inna bani Mustaliq, kwani Bani Mustaliq min aazil al-arab, ni katika Waarabu wenye heshima kubwa sana katika kabila lao, ni katika Waarabu wenye heshima, min aazil arabi, ni katika Waarabu wenye nini, watukufu mno. Daran, kwa nyumba, kwa heshima, sawa, kwa nchi yao, eneo lao. Fa asru nisaihim, kutekwa wake zao, watoto zao, bihadhihi alhali, kwa hali hii, sababu jiddan, kwao inakuwa ni jambo gumu sana. Sawa. Fa arada alayhi salatu wassalam, akataka Mtume rehma na amani, an yajala almuslimina, awafanye Waislamu, yamunnuna ala nisai bilhuriya, wawafanyie kheri wanawake, wawafanyie ihsani wale wanawake kwa kuwaachia huru wale wateka wote waliokamatwa na wale watoto wa kike. Sasa min tilqai anfusihim, kutoka wao wenyewe kwa nafsi zao pasina kulazimishwa, automatically wao wenyewe tu wawaachilie. Sasa Mtume akatumia siasa, siasa aliyotumia ili hawa watu waache wale wanawake na wale watoto. Unajua Mtume alifanyaje? Fatazawaja Barra bintu al-Harith, akamuoa yule Barra, yule binti wa yule mfalme, yule kiongozi wao. Sasa Mtume akafanyaje? Akamuoa. Sasa allati samaha Juwairia, ambao ndio katika tarehe Mtume alimbadilisha jina akamwita nani? Juwairia. Mtume alivyomuoa, faqala almuslimuna, Waislamu wakasema asharu rasulillah, hao wameshakuwa ni jamaa wa karibu wa Mtume. Sasa sisi tutafanyeje? La yambaghi asrahum fi aidina, haifai sisi tuwaweke mateka katika mikono wao yetu. La yambaghi asrahum, haifai mateka wao fi aidina, umateka wao uwe katika mikono yetu, kwa sababu Mtume kaishaoa ndugu yao. Sasa famannu alaihim bilatqi, Waislamu wenyewe walifanya wema kufanyaje? Kuwaachia. Sasa siasa iliyotumika ni hiyo. Fakanat Juwaira, alikuwa Juwairia tu aymana mraati, ni mwanamke bora, ala qaumia, kwa watu wake, kama qalat Aisha, kama alivyosema Aisha. Watasababa an hadha alkaram alazim, na ilisababisha kutokana na ukarimu mkubwa alioonyesha Mtume, wa hadhihi almuamala aljalila, na huu muamala aliofanya Mtume mtukufu, an aslama Banu al-Mustaliq, kusilimu watu Banu Mustaliq, an kupitia bakarati abihim, Yule binti wa baba yao. Sawa. Wakanu lilmuslimina, wakawa ni wenye kutoa msaada kwa Waislamu baada an kanu alaihim, baada ya kuwa walikuwa ni maadui wakiushambulia Uislamu. Mtume alitumia siasa akaoa yule binti ya yule nani? Kwa masahaba wote wakawaachia wale watoto wa kike wa kabila ile la Bani Mustalik, wote wakasema haiwezekani, Mtume kaishaoa katika ile kabila, afu sisi tuwashike mateka, inawezekana? Waachia wote, kabila na ile lote likasili. Maana Mtume aliona sasa nitawaambia kweli wawaachie hawa na wakati ni haki yao, akatumia siasa hiyo. Sawa bwana. Waqad hasala fi hadhihi alghazwati, na ilipatikana katika vita hivi nadiratani, vitu nadra sana kutokea, vitu viwili nadra sana kutokea. Sawa bwana. Laula an sahabatuhuma hikmatun Rasulillah, kama sio kusuhubiwa, kuambataniwa na hikma za Mtume, hizi nadra mbili kama sio zikafikiwa, yani zikasuhubishwa pamoja na hikma za nani? Za Mtume, la adata tafriqa ala almuslimin, ingerudi kuwa kuwagawa wanani? La adata tafriqa ala almuslimin, ni mambo ingerudia kuwagawa wanani? Waislamu. Faulahuma, la kwanza katika hayo mawili, anna ajira, ni kwamba mfanyakazi li Umar ibn Khattab, wa Umar ibn Khattab ikhtasama, aligombana ma halifi lil-Khazraji, pamoja na mtu mmoja aliyokula kiapo cha kutendeana wema katika kabila la nani? La Khazraji. Kwa hiyo mfanyakazi wa Sayyidina Umar kutoka Maka na huyu halifi aliyokula kiapo katika upande wa Khazraji waligombana. Fadaraba al-ajiru al-halifi, huyu ajira ambaye ni mfanyakazi wa Sayyidina Umar wa kumlimia, kama ni wa kumlimia kama ni wa nini, sasa alimpiga huyu alokula kiapo cha kutendeana wema na Khazraji, hata sala damahu, mpaka damu zikafanyeje? Zikambiminika, wana alipigwa sehemu ambayo ikamuumiza. Sasa huyu bwana aliyokula kiapo, huyu halifi aliyokula kiapo katika Khazraj, ambao ni ndugu jamaa zake Khazraj, alipigwa mpaka damu zikamiminika. Fastasrakha, akaomba msaada biqaumi, kwa watu wake al-Khazraj, jamani, nimepigwa, mnanitazama, njooni mnipe msaada. Sasa bwana, wakaja jamaa zake. Walivyokuja jamaa katika kabila la Khazraji, na huyu akaona niko peke yangu nitafanyeje? Tatandikwa. Wastasrakha, naye akafanyeje? Akaita msaada, jamani, msaada, al-ajiru bil muhajirin. Sawa, wastasrakha al-ajiru, na yule mfanyakazi wa Sayyidina Umar akaomba msaada bil muhajirina, kwa muhajirin. Kwa hiyo akakutana makundi mangapi hapa? Watu wote wanakuja, kila mmoja akuja kutetea mtu wake. Fa aqbala adh-dhu'r, ukawa imekuja hofu min alfariqaini, katika makundi ya mawili, hofu kubwa. Wakadu yaktatiluna, wakakaribia kuzichapa kuwana. Laula an kharaja alaihim rasul sallam, kama si mtume kufanyeje? Kuwatokea. Faqala, akasema ma balu da'wa aljahiliya, vipi jamani, bado mnaleta zile ulinganiaji wa dawa za kijahili? Zamani ndio ilikuwa mtu akikugusa kidogo unaita jamaa zako ili kuja kushambulia. Mambo hayapo kwenye Uislamu. Wa hiya ma yuqalu fil istighatha, na hayo ni yale yaliyosema katika kutaka msaada. Fastasrakha ya fulan, ya la fulan, ya la fulan, yenye watu wa fulani wa fulani. Sasa haifai. Fa akhbara al-khabara, akawaelezea habari. Faqala, mtume akasema da'u hadhihi kalima, acheni li neno, fa innaha muntinatun, hilo ni jambo baya, ni neno baya lenye kunuka kabisa kabisa, haifai. Mtume akawakataza watu. Hapa kwanza tusimame. Unaona watu, mtume amefanyaje? Amewakataza mabalu da'wal Vipi bado nyinyi mna zile dawa za kijahilia? Sawa, dau hadhihi kalima, acheni hili neno, fa innaha muntinatun, kwani hilo ni jambo, ni neno baya lenye kunuka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna mtu ugomvi wake yeye anataka washirikishe na watu wote. Yaani kuna mtu yeye amechukiana na fulani, wapo nyinyi hamjaona watu wa tabia hiyo? Sisi tumewaona wengi hao. Yaani akigombana na mtu anataka nyinyi wote mgombane naye yule mtu, wakati ugomvi huenda hata muujui yeye na yeye wanagombania nini, lakini anataka kuwahamasisha watu wake wote mumchukie yule. Na ukisema naye yule mtu, naye anafanyaje? Anakuingiza kwenye chama na wewe ni adui yangu. Sasa kwenye Uislamu haya mambo hayatakiwi. Kwa nini unawaita jamaa wale na jamaa? Kwa sababu wewe ukiita jamaa zako na wewe ataita jamaa, hapa katikati patapatikana nini? Vita. Ndio hizi vita zinazoendelea ulimwenguni hivi sasa, katika miji, katika mikoa, katika wilaya, katika kila mtu anakaa na kikundi chake, ambao Mtume amekataza mambo. Mtu anaangalia kumwita msaada ni nani? Fulani njoo nisaidie, huyu ndio mtu wangu mimi. Basi huyu analeta mashambulizi, anapiga kule, ndio anasema njoo bwana mnisaidie. Wale jamaa kule umeturadi na nyie, haya jibuni. Basi ni vijembe, vituko, ndio mambo yanaendelea katika dunia sasa hivi, ambao sisi tumuombe Mungu atusalimishe na atuondoshe katika haya. Hamna kumjibu mtu, nyie fanyeni kazi ya Allah. Maana mwisho sisi wote tunakufa, alafu hukumu haitoki kwa watu, inatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma kallama almadhruba hatta asqata haqqahu, kisha Mtume akamsemeza, akaongea na yule aliyopigwa mpaka yule bwana akaitoa haki yake, akasamehe. Sawa? Wabidhalika, kupitia hilo sakanatil fitnatu, fitna ikawa imefanyeje? Mtume alimsemesha yule mtu, alimpoza bwana, achana na hivi mpaka basi, wala sina haja kumrudishia mpaka hivi kwa haya alioniumiza mpaka damu zimetoka na nini, basi. Mtume alisema, Mesia Mtume alivyokuwa anasuluhisha watu, mpaka yule haki yake ilikuwa ni ya kulipiza kisasi, akafanyeje? Akaiondoa, basi imeisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zikashuka zile aya, miongoni mwa aya zilizoshuka ni wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum wa kuntum ala shafa hufrati minan nar fa'anqadhakum minha, mpaka mwisho wa aya. Tu pamoja. Lakini bado sisi tunaendelea na matatizo. Falamma balagha Abdullah ibn Ubay hadha al-khisam, pindi ilipomfikia Abdullah ibn Ubay huu ugomvi, ghadiba, akakasirika. Sasa bana, kwa sababu alipigwa si katika watu wake na yeye si Khazraji. Sasa na alopigwa ni katika mtu alokula kiapo cha usaidizi kwenye kutoka kwa Khazraji, akakasirika. Wakana indahu rahatu min al-Khazraj, na alikuwa pale ana kikundi katika, wakati zinamfikia taarifa, Abdallah alikuwa na kikosi cha miongoni mwa kabila za la Khazraj. Sasa faqala, akamwambia kama vile anawasusubika, anawasuta sasa, ma raaitu kalyaumi madhalla, sijapatapo kuona kama leo udhalilifu kama huu, au kad faaluha, au uliofanywa. Nafiruna fi diyarina, wanakuja kujikweza na kujifaharisha kwenye miji yetu sisi, sia wakati sisi tumewakaribisha tu hapa. Wallahi ma nahnu wal muhajiruna, hatukuwa sisi na muhajiruna, illa kama qala al-awwal, isipokuwa ni kama yale aliyosema muhenga wa zamani. Alisemaje? Maneno anasema nani haya? Yule mkubwa wa wanafiki. Sasa wallahi ma nahnu wal muhajirun, hatukuwa sisi na muhajirun, yani sisi watu wa Madina na muhajirun, wanafiki huyo mkubwa anasema, illa kama qala al-awwal, isipokuwa ni kama vile alivyosema yule muhenga wa zamani mwanzo mwanzo huko. Alisema nini? Sammin kalbaka ya akulka, sammin kalbaka ya akulka, mnenepeshe mbwa wako ili akule, mnenepeshe mbwa wako ili akule. Hapa kawatukana Waislamu kwamba yaani wao wale watu wa Madina wale eti wamewanenepesha Waislamu, wamefanishwa na mbwa, alafu ndo wanaanza kuwala hivi sasa kwamba mnenepeshe mbwa wako ili akushambulie vizuri. La ilaha illa Allah. Tizama wanafiki wanavyokuwa na maneno ya shombo, wana maneno mabaya sana.
Amma wallahi, akasema la in rajana ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Akasema ama tukirudi Madina tutafanya mbinu yote hao wageni hapa tuwafanyeje? Tuwatoe. Sasa wanakuja kutupigia watu wetu sisi. Sasa bana. Thumma altafata ila man ma'ahu, kisha huyu mkubwa wa wanafiki akawageukia wale alionao, waqala, akasema hadha ma fa'altum bi anfusikum, haya mmeyasababisha nyinyi wenyewe kwa nafsi zenu. Anawasusubika wa nani? Watu wa Madina wale, sawa, Khazraj wenzake wa pale Madina, sawa sawa, ambia nyinyi haya mmeyasababisha nyinyi wenyewe kwa nafsi zenu. Ahlaltumuhum biladikum, mmewaweka katika miji yenu hapa, wamekuja mmewapokea, mmewaweka, haya mmesababisha nyinyi. Ahlaltumuhum biladikum, mmewaweka nyinyi katika miji yenu. Lakini sio hivyo tu, waqasamtumuhum amwalakum, mkawagawia mali zenu, mkawapa mashamba, mkawapa majumba, mkawapa mitaji, mkawapa nini. Ama wallahi, ama wallahi lau amsaktum anhum, kama mngejizuia nyinyi, lau amsaktum anhum ma biaidikum, lau mngezuia kwao kuto kuwapa vile mlivyo navyo nyinyi, la tahawalu ila ghairi darikum, wengehama wakaenda katika nchi tofauti ya nchi yenu hii. Sasa bwana thumma lam yardau, kisha hao Waislamu wenyewe hao mmewasaidia hawakuridhika bima faaltum, kwa yale mliowafanyia, hata jaaltum anfusakum gharada, mpaka mmefanya nafsi zenu kwamba ni shabaha lilmanaya, kwa ajili ya kifo, duna Muhammad, kwa kumtetea nani? Gharadha ni sehemu ile ya kulengea shabaha. Sasa kitu kinawekwa mbele afu kinalengea shabaha. Yaani nyie mmekuwa kama ni sehemu ya kulengea nini? Shabaha, kwa kumkinga mtume huyo bwana huyo Muhammad huyo. Sasa lakini bado wanakuja kutupigia watu wetu sisi. Umesikia maneno eh? Na hii ni tabia ya watu. Ukiona mtu anakusaidia afu baadaye anaanza kuhesabu vile vitu alivyo kusaidia, huyo ni alama ya mnafiki. Tena mnafiki hatari sana, mtu mbaya sana. Ukiona hivi, wewe ulikuwa unajua kuvaa suruali wewe? Mimi sio nimekufundisha kuvaa suruali na mkanda wewe. Ha? Sasa hivi wewe, hivi ulikuwa umekuja hapa, si miguu ilikuwa imechanika chanika hapa. Ulikuja una chochote hapa. Hapa tukakusaidia. Ujue huyo ni mtu hatari sana wa ovyo. Sasa na Mwenyezi Mungu akataza pia kwenye Qur'ani au? Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Tabia hii ya hawa watu wanafiki. Fa aitamtum auladakum, mmefanya kuwa mayatima watoto wenu, mmewafanya kuwa mayatima watoto wenu. Waqalaltum, na mmekuwa wachache. Wakthiru, wamekuwa wengi wao. Fala tunfiqu alaihim. Sasa mpango tunaanzisha kampeni, fala tunfiqu alaihim, msitoe chochote kuwapa hao Waislamu, hata yanfadhu min indihi, mpaka viishe vyote vilivyoko kwake huyo mtume na masahaba, mpaka waishiwe kabisa, watahama. Kampeni hiyo. Ama neno anasema nani? Mkubwa wa wanafiki. Sasa bwana, wakana fi majlisihi shabun hadithun sinu, kulikuwa kuna kijana mdogo wa umri, shabu kijana, hadithun sin, kijana mdogo wa umri, qawiyu alislam, lakini uislamu wake ni wene nguvu. Sasa kijana kidogo tu, yale maneno yakamkera. Jina yule kijana anaitwa nani? Ismuhu Zaid ibn Arqam, anaitwa Zaid ibn Arqam. Fa akhbara Rasul sallama al-khabar, akaenda kumweleza Mtume sallama habari hiyo. Fataghayyara wajhuhu, Mtume ukabadilika uso wake. Waqala, akasema ya ghulam la'allaka ghadibta alayhi, huenda wewe umemkasirisha yeye. Faqulta ma qulta, ukasema ulioyasema. Faqala wallahi ya Rasulullah, Mtume akasema nani yule kijana akasema wallahi ya Rasulullah laqad samituhu, nimemsikia wala sijamkasirisha wala sijasema lolote kuhusu yeye. Qala la'allahu akhtaa sam'uka, huenda masikio yako yamesikia vibaya. Fasta'adhana Umar, akataka idhini Umar fi qatl ibn Ubayya, kwenda kumuua huyu Ubayya. Naomba idhini bana Mtume, usicheleweshe, lete habari hapa, mimi nitoa amri au ayamura ahada ghairahu, au amsha yoyote mwingine sio yeye, bikatili kwenda kumuua. Fanahahu an dhalika, Mtume akamkataza hilo. Wakala akasema kaifa ya Umar, itakuwaje ya Umar, idha hadatha an-nasu, wataposema watu anna Muhammada yaktulu ashabahu, kwamba Muhammad anafanyaje? Anaua maswahaba zake, kwa sababu watu kule maadui wenyewe hawajui kama kuna unafiki, kuna wanani. Sasa wenyewe watu wanajua wote ni waisi, sisi ndio tunajua huyu ni mnafiki, huyu ni nani, si ndio hivyo? Sasa watu wenyewe watachukua kwamba Muhammad anaanza kuua wanani, maswahaba zake. Kwa hiyo hapana, ndio hiyo tumesema kule maadui nje kule wenyewe wanatuchukulia sisi wote ni wanani, Uislamu. Kwa wakipiga vita wanapiga Uislamu kwa juu, kwa jumla. Sisi huku ndo tunajuana, huyu Shia, huyu Kadiria, huyu sijui Nakshabandia, huyu Sufi, huyu Tarika sijui nani nani, huyu Ibadhi, huyu sijui Sunni, sijui Salafi Jadidi, sijui Salafi, sijui nani, majina maana kuna majina paka huwezi kuyadhibiti. Sawa sawa. Sasa adui wa Uislamu yeye angalia haya makundi yenu, yeye akipiga anapiga kwa ile nembo ya Uisi Mtume yeye, unaona hoja hii aliyoifanya, sema hapana, maadui kule nje watasema Muhammad anaua wanafunzi wake, hawatujua kama huyu ni nani, ni mnafiki. Kwa hiyo hapana, tizama hiyo. Umeona kuna vitu vingine lazima ujiepushe navyo. Thumma adhina birahil, kisha mtume akatoa idhini, safari tuondokeni. Fi wakati, safari yenyewe ilikuwa katika wakati lam yakun yartahilu fihi, ilikuwa mtume haondoki katika muda huo. Hina shtadda alharra, pale jua linapokuwa limekuwa kali. Sasa mtume alikuwa haondoki muda huo, lakini mtume alifanya hivyo yaksudu bidhalika, akikusudia hilo, shaghla nasa anitakallumi, kuwashughulisha watu kuto kuzungumzia fi hadha almaudhui, mahaya mafunzo ama maneno mambo yaliyotokea, watu wasiendelee kusema. Fajaahu Usaid ibn Hudhair, mtume akaijiwa na bwana mmoja anaitwa Usaid ibn Hudhair, huko nyuma tumemsoma. Wasaalahu an sababi al-irtihali, akamuuliza mtume sababu ya kuondoka muda huu, sio kawaida yako, fi hadha alwaqt, katika wakati huu. Faqala, akasema au ma balagha kama qala sahibukum, kwani wewe hajakufikia yale aliyosema ndugu yenu. Zama annahu, amedai kwamba yeye in rajaa ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhalla adhilla, anasema wenyeji watawatoa wageni, kwamba ndo wanyonge. Qala, akasema yule bwana Usaid ibn Hudhair, anta wallahi ya Rasulullah tukhrijuhu, wewe mtume ndio utakayemtoa, inshita, ukitaka, sio wewe yeye akutoe wewe. Huwa yeye wallahi dhalilun, yeye ndio dhalili, wa anta alazizu, na wewe ndio mtukufu. Thumma sara alayhi salatu wasalam binnas, mtume aliondoka na watu sairan hafitha, mwendo wa haraka haraka, hata adhatuhum shams, mpaka likawachosha jua, jua kali. Fanazala binnas, mtume akawateremsha watu sehemu. Falam yalbathu, hawakukaa hawakupika ile sehemu, an wajadu masal ardh, walipogusa tu ardhi ya kupumzika, hata wakau naima niyama, wote wakajikuta wamesinzia, watu wamechoka, wametembea. Kwa hiyo walipofika tu katika ardhi ile hawakuchukua muda, falam yalbathu, hawakuchukua muda, an wajadu masal ardha, walipopata tu kuigusa ardhi, hata waqa'u niyama, wote wakawa wamelala. Wakallama rijalu min al-ansar, kuna mtu mmoja katika Ansar akamsemesha Abdullah bin Ubayya fi an yatluba min rasulillah sal istighfar, aende kwa mtume akatake nini? Msamaha. Fallawa ra'sahu, akageuza kichwa chake, wastakbara, akafanya kibri. Sawa, nadhani zimekuja aya katika sura Al-Munafiqun, wala ruusahum. Sawa, akageuza kichwa chake kwa kibri. Wa huna, na hapa sasa nazala ala rasulillah suratul munafiqin. Alipokuwa hapa mtume ikashuka sasa suratul munafiqin ikimueleza bwana allati fadahat Abdullah ibn Ubayya wa ikhwanihi, ambayo sura ilikuja kumfedhehesha Abdullah ibn Ubayya na jamaa zake, ndugu zake wanafiki wote, wasadaqati, na kumuunga mkono kumswadikisha Zaid bin Arqam kwa aliyoya wasema. Wala mabalagha dhalika Abdullah ibn Ubayya, Abdullah ibn Abdullah ibn Ubayya, ilipomfikia yule mtoto sasa wa Abdullah ibn Ubayya, sawa, mtoto wa yule mnafiki, ilipomfikia taarifa alienda moja kwa moja kwa mtume, staadhana rasul, akaenda kwa mtume.
Mtume, nimekuja kuomba idhini fi qatli abihi, niende kamuue baba yangu. Hadharan, kwa kuhofia min an yukallafa bidhalika ghaira, wasije akamkalifisha kumpa jukumu mwingine akaja kufanya mambo hayo. Fayakuna indahu min dhalika adghan wa ahqad, fayakunu indahu, ikawa kwake min dhalika, kutokana na hilo, adghan wa ahqad, chuki na nongwa. Fa amara rasul, Mtume akamwamrisha bil ihsani ila abi, kumfanyia wema nani? Maka alimchukia sana baba yake, akawa hataki hata kumuona. Mtume akamwambia hapana, mfanyie tu nini? Sawa, japo babako ni mnafiki, lakini mfanyie nini? Mfanyie wema babako. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya. Sawa bana. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.